Hii ni Azam News. Karibu, mimi ni Baruan Muhuza nikiwa na mwenzangu.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Karibu na tunaanza na muktasari kama ilivyo kawaida. Watuhumiwa 12 wa mauaji ya mtoto huko Simiyu wafikishwa mahakamani, akiwamo baba wa mtoto huyo.
Utafiti umeonyesha kwamba asilimia 60 ya habari 1886 ambazo tumezitazama zote ni habari za kupewa.
Watafiti wawanyoshea kidole wanahabari nchini, wadai hawatafuti habari zao, wanasubiri kuitwa.
Juliana Loki Lukungula popote alipo awekwe lock up kwa usalama wake, kwa sababu ni mwizi.
Mhasibu mkuu wa manispaa ya Songea asimamishwa kazi kwa tuhuma za ubadhirifu.
Naam, karibu. Ni kukumbushe tu kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uipate. Na unaweza pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Na tuanzie huko mkoani Simiyu wakati watuhumiwa 12 wa mauaji ya mtoto Joyce Joseph aliyeuawa Februari 8 mwaka huu kwenye kijiji cha Lukungu, kata ya Lamadi, wilayani Busega wamefikishwa mahakamani akiwemo baba mzazi wa mtoto huyo. Taarifa za mauaji ya mtu mwingine zimeripotiwa hii leo kutoka huko huko Lamadi. Watuhumiwa hao wakiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa huo majira ya mchana na kusomewa mashitaka moja la mauaji. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Watuhumiwa hao wamesomewa mashtaka kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 kifungu cha 196 na 197 kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2018, ambapo mwendesha mashtaka wa serikali Edwin Alphonse mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mkoa wa Simiyu David Ngonyale amesema washtakiwa wote wanashtakiwa kwa kosa la kumuua mtoto Joyce Joseph mnamo tarehe 8 Februari mwaka huu na kufunguliwa kesi namba 7 ya mwaka 2019. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo wamepelekwa mahabusu hadi tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2019 ambapo kesi hiyo itatajwa tena. Watuhumiwa hao ni pamoja na Joseph Musa mwenye umri wa miaka 45 ambaye ni baba mzazi wa mtoto huyo, Sabirwa Lulenda mwenye umri wa miaka 43, Magoti Alphonse mwenye umri wa miaka 40, Leonard Kiswala mwenye umri wa miaka 31, Joseph Ibrahim mwenye umri wa miaka 22, Zolo Shikombe mwenye umri wa miaka 32, Samuel Erasto mwenye umri wa miaka 34, Nchama Makanda mwenye umri wa miaka 41, Ojambo Lawrence mwenye umri wa miaka 34, Shikombe Mlenga mwenye umri wa miaka 85, Winifrida Mshauri mwenye umri wa miaka 45 pamoja na Kurwa Peter mwenye umri wa miaka 32. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Simiyu, Rehema Evans, Azam News.
Namna taarifa nyingine kuhusu tukio la mauaji itakujia baada ya muda mfupi ujao. Utafiti uliolenga kuangalia ubora wa maudhui ya vyombo vya habari Tanzania unaonyesha kuwa vyombo vya habari hapa nchini vinategemea zaidi habari za kupewa badala ya kuandaa habari zake. Utafiti huo umeonyesha kuwa asilimia 60 ya habari zaidi ya 1000 zinatokana na mfumo huo na hivyo huchangia kushuka kwa hadhi ya habari. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni utafiti uliochunguza ubora wa maudhui yanayotumika na vyombo vya habari na kubaini kuwa ubora huo kimaudhui na kitaaluma bado upo chini. Abdalla Katunzi ni mtafiti wa masuala ya habari nchini ambaye amesema ili chombo cha habari kiwe na ubora ni vyema kitafute habari zake.
Tunaposema habari za kupewa tunazungumza habari ambazo zinatokana na mikutano, zinatokana na matukio, zinatokana na kesi za mahakamani. Utafiti umeonyesha kwamba asilimia 60 ya habari 1886 ambazo tumezitazama zote ni habari za kupewa. Na unaona ongezeko hili kwa kweli, ukitazama na utafiti wa majaribio 2017 kuna ongezeko la asilimia 8 ambao tunadhani sio hali nzuri sana.
Utafiti huo pia umebaini changamoto katika uandishi wa habari za kitakwimu.
Kwamba bado kuna changamoto kubwa sana kwa waandishi kuelezea takwimu. Mara nyingi tunakuwa na takwimu au waandishi wanakuwa na takwimu.
Lakini kuzieleza kwa namna ambayo mwananchi wa kawaida ambaye sio mtakwimu ataweza kufahamu, kwa kweli hii imekuwa ni changamoto kubwa.
Dr. Samwilu Mwafisi ni mdau wa masuala ya habari na amesema ukosefu wa mafunzo kwa njia ya vitendo ni moja ya changamoto kubwa zinazowakabili waandishi wa habari.
Ili tuweze kufanikiwa, pia tunahitaji walimu ambao kwanza wana uzoefu huo. Bahati mbaya hivi sasa karibuni walimu wengi wa vyuo vikuu wenyewe hawajakaa newsroom, hawajafanya kazi newsroom. Kwa hiyo unajikuta kwamba wanajua yale mambo theoretically. Kwa hiyo ni kweli kwamba ukimpa darasa alafu mwambie atengeneze taarifa ya habari au nini, mwalimu mwenyewe hajui na mwanafunzi anamfundisha hajui, kwa matokeo yake ni hayo.
Utafiti huu ambao ulifanyika mwezi Mei mwaka jana ulihusisha vyombo vya habari 25 ambavyo ni magazeti, redio na televisheni ili kupima ubora wa maudhui kwa vyombo hivyo vya habari nchini. Kwa upande wa televisheni hapa nchini, Azam TV imekuwa kinara wa maudhui ya habari zake na kwa gazeti Jamhuri linaongoza. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Habari njema hizo kwamba Azam TV imekuwa kinara kwa vyombo vya habari vya televisheni
katika kutengeneza habari zake
yenyewe na zile ambazo ni za ndio hiyo content yenyewe kwa ujumla wake. Basi ni swala la kuongeza bidii katika hali hiyo. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme amewasimamisha kazi mhasibu mkuu wa manispaa ya Songea na maafisa mapato wawili, huku akiagiza jeshi la polisi kumkamata Juliana Rock anayetuhumiwa kwa makosa ya ubadhirifu wa fedha za halmashauri hiyo. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Leo baraza la madiwani limefanyika hapa, lakini kabla ya baraza hilo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme ameitisha kikao cha dharura kilichojumuisha madiwani, watendaji wa kata na watumishi wa manispaa ya Songea. Kupitia kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Ruvuma amebaini ubadhirifu wa fedha zaidi ya milioni 118.
Kwa kipindi cha miezi mitano ameiba hela zaidi ya shilingi milioni 118 za manispaa.
Juliana pia anadaiwa kutumia stakabadhi bandia na fedha zingine akidaiwa kujikopesha.
RPC, tumtafute huyu Juliana Loki Likungula popote alipo, awekwe lock up kwa usalama wake, kwa sababu ni mwizi, na baadaye afikishwe mahakamani baada ya taratibu zingine za kinidhamu zikiendelea. Miezi mitano, milioni 118. Je, tungemwachia miezi 6, miezi 10 angetulibia ngapi?
Kufuatia maamuzi hayo, madiwani wamempongeza mkuu wa mkoa, lakini wanadai bado kuna ubadhirifu mwingine ambao ni mkubwa zaidi ya huo.
Kumbe umejua kweli halmashauri inatumbukia kwenye shimo.
Pakatokea na upotevu wa pozi 7. Baada ya upotevu wa pozi 7 ikagundulika bado tuna upotevu wa milioni 365 ambazo zimekusanywa kwenye pozi, lakini bado pesa taslimu hazipo. Tumeenda nalo hilo, halijachukuliwa hatua. Palikuwa na ubadilifu milioni 19 za maji. Walisema wameenda kununua bomba Morogoro. Walipoambiwa walete risiti, wakaleta risiti ambazo mabomba yanaonekana yamenunuliwa Songea. Halikuchukuliwa hatua.
Mpaka sasa hivi kati ya mashine 20 ambazo ziko katika halmashauri hii ni mashine 5 tu ambazo zinafanya kazi, zingine 15 zinadaiwa kuharibika. Na wakati huo kata 21 ambazo ziko ndani ya manispaa hii ni kata 5 tu ambazo zimepatiwa mashine hiyo kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Kutoka katika halmashauri hii hapa Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Ubalozi wa Ethiopia hapa nchini Tanzania unaratibu safari ya kuwarejesha nchini mwao wahamiaji haramu 500 waliopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwemo wahamiaji 284 waliomaliza kutumikia vifungo vyao katika gereza la Maweni jijini Tanga. Kauli hiyo imetolewa na balozi wa Ethiopia hapa nchini Yonas Yosef wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea gereza la Maweni na kubainisha kuwa Ethiopia haina migogoro, hivyo raia hao hawana sababu yoyote ya msingi ya kuikimbia nchi yao.
Decide more than 500 illegal immigrants from different prison centers, including Tanga.
Serikali ya Ethiopia imeamua kuwarejesha nchini mwetu wahamiaji hao 500 walioko kwenye mikoa mbalimbali na shughuli za uratibu tayari zimeshaanza na watakaosalia wataondoka awamu nyingine Pindi taratibu zinazotakiwa kufuatwa zitakapokamilika.
No push factor leave their homeland. The only thing, besides the economic factor,
Hakuna sababu yoyote ya msingi inayopelekea baadhi ya raia wa Ethiopia kuhama nchini mwao na kukimbilia Afrika ya Kusini kwenda kutafuta maisha, bali ni fikra zao potofu inayotengenezwa na watu kuwa wakienda huko maisha yao yatabadilika kiuchumi. Hivyo jitihada kubwa zinahitajika kudhibiti mtandao wa wale ambao wanasaidia kuwasafirisha.
Naam, tunaendelea na serikali ya Nigeria imetoa hakikisho la kufanyika kwa uchaguzi mkuu na wa uhuru na haki, ambapo wananchi wametakiwa kuchagua upande ambao wanaona kabisa utamaliza shida za kilimo, miundombinu na kupambana na rushwa. Rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari ametoa ujumbe huo wakati akihutubia taifa saa kadhaa kabla ya wananchi wa nchi hiyo hawajapiga kura kwenye uchaguzi uliozongwa na madai ya kuwapo kwa kura hewa zaidi ya milioni 1. Na kufuatilia taarifa hii kwa undani yupo mchambuzi hapa Francis Daud ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Francis, tuanze kwa taarifa ya Rais Buhari ambaye anamaliza muda wake tuseme usiku huu, kwa sababu asubuhi tu ana haachi madaraka kwa sababu mpaka
Ndio, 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 asubuhi mpaka atakapoapishwa rais mwingine kama atakuwa ni yeye.
na inachukua muda kwa Nigeria.
Ndio, ndio,
Kauli yake kusema kwamba wakati anahutubia wananchi kwamba wachague wanaona anaweza kuwafaa, ni kukosa kujiamini au ni kwa sababu tu ni rais wa taifa, kwa hivyo analazimika kuhutubia wote na kuwataka kila mtu afanye anavyoona inafaa?
ndio. Kwanza tukielewa kwamba kwa Afrika ni kwamba mtu anayekuwa rais anabeba majukumu mazito sana. Mimi nimekuwa nikizungumza sana kwamba kwa Afrika moja kati ya kazi nyingi kama commander in chief, lakini pia anakuwa comforter in chief. Sasa wakati kama huu ambapo taifa linaingia katika uchaguzi, maana yake ni kwamba wanaingia katika hali ya wasiwasi, na unajua kati ya mambo changamoto kubwa kabisa za Nigeria ni suala la usalama. Kwa hiyo yeye kama rais, kama comforter in chief, lazima achukue majukumu hayo kuwatuliza watu na kuwaeleza kwamba wachague mtu ambaye wanaona sera zake zinafaa. Bila shaka anachomaanisha ni kwamba wamchague yeye.
Pamoja na haya lakini swala la usalama ni miongoni mwa mambo ambayo amefanikiwa kwa kiasi, amefanikiwa kuliko jambo jingine lolote miongoni mwa ahadi alizozitoa wakati akitembeza ufagio wake ule mpya kwamba anakuja na hali nyingine, lakini sehemu kubwa ya ahadi zote alizotoa amefeli, ikiwemo kuondoa umasikini, kuweka umeme na hali ngumu kabisa Nigeria na wakabili wananchi.
Ndio, amefanikiwa kiasi kikubwa. Ndio, azitoa. Ndio, mpya. Ndio, ndio, kuondoa maskini kabisa kabisa kabisa.
Bado unaona wana imani naye huyu?
Rais Buhari amepoteza imani kwa kiwango kikubwa sana. Wakati wa uchaguzi uliopita miaka 4 iliyopita alishinda kwa kiwango kikubwa sana dhidi ya mpinzani wake Goodluck Jonathan, na majimbo yale ya kaskazini ambayo yana idadi kubwa sana ya watu, majimbo mengine makubwa kama Lagos, sehemu kama Kano, alipata kura nyingi sana maeneo ya kaskazini ambapo yeye anatokea. Hata jimbo lake la Katsina alipata kura nyingi sana, lakini wakati huu anapambana na mtu kutoka kaskazini mwenzake Atiku Abubakar. Kwa hiyo wadadisi wa mambo wanaona kwamba wakati huu ushawishi wake umepungua kidogo, kwa hiyo atapata upinzani mkali sana, na inawezekana kwamba ushindi, mtu atakayepatikana kuwa mshindi atapata kwa asilimia ndogo sana tofauti na mwenzake.
Kwa nini unaona ni ndogo ikiwa Atiku Abubakar na PDP yake ndio hawa waliondolewa madarakani na APC
Ndio. Ndiyo, ni kwamba ameweza kutembea vizuri na zile ahadi ambazo Muhammad Buhari alizitoa hapo awali na kueleza kwamba huyu mtu ameangusha nchi. Unajua Nigeria inategemea sana uchumi wa mafuta kwa asilimia 9, uchumi wa mafuta na gesi, lakini miaka 5 hii
asilimia 90?
bei ya mafuta imeshuka chini. Hivyo basi lile deni la taifa limeongezeka na hali ya uchumi imeanguka. Kwa hiyo watu wanaona kwamba matatizo yote ya kiuchumi, matatizo ya kijamii, unajua kulingana na ripoti ya UNICEF, mtoto mmoja kati ya watoto 5 duniani wasioenda shule wanatokea Nigeria. Sasa katika hali kama hii mpinzani wake Atiku Abubakar anapata hoja za kutosha za kuweza kuongea wakati huu.
Lakini Francis, ukisema hivyo wakati huu inakumbukwa vizuri kwamba Atiku Abubakar amegombea mara tatu na akashindwa.
Matatu. Ndio.
Hii ni ya 4, lakini amekuwa makamu wa rais kwa mihula miwili na Huyu amekumbwa na kashfa akiwa makamu wa rais, ikiwamo kuhamisha mamilioni ya dola, zaidi ya dola milioni 40 kwenda Marekani ambako mkewe ni Marekani, na Senate ya Marekani ilikaa na kujadili kwamba huyu ni mwizi, japokuwa hajafikishwa mahakamani.
Ndio. Miwili. Ndio. Ndio. Milioni. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Imani ya wananchi iko wapi kumwachia yeye apate kura nyingi, japokuwa amesimama kwenye chama ambacho kina wafuasi wengi zaidi?
Ndio, ndio. Siasa za Nigeria ni tofauti kidogo na sehemu zingine za Afrika. Siasa za Afrika za Nigeria kuna watu wanaitwa wale wababe wa siasa ambao ukiungwa mkono nao, ambao ni matajiri na watu mashuhuri. Ukiungwa mkono nao maana yake wewe unaenda moja kwa moja mbali zaidi, kwa sababu ni watu wenye ushawishi, wanaoita magodfather wa siasa za Nigeria. Kwa hiyo wakati huu Atiku Abubakar, wale magodfather wote wa Nigeria wanamuunga mkono.
Bila shaka hapo unamzungumza Maradona wa siasa Ibrahim Badamasi Babangida.
Maradona. Yes. Kwa hiyo kwa hali kama hii wakati huu amepata nafasi kubwa sana. Lakini wakati wa kampeni zake ametumia pia kampeni kukana kwamba kuhusika na matatizo ya rushwa, kujishughulisha na kashfa za rushwa, na vile vile ameahidi kwamba akiingia madarakani kati ya vitu mapambano makubwa atakayoyafanya ni mapambano dhidi ya rushwa.
Sawa, tumalize kidogo tu. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa, tajiri na mwanasiasa mkongwe.
Ndio. Ndio.
Ameanza siasa siku nyingi, lakini ameshindwa kufanya chochote akiwa makamu wa rais zaidi ya kuleta mambo ya ubinafsishaji, na yeye anaonekana ataweza kuja sasa akiwa ndio mwenyewe rais wa nchi, ataleta hayo mapinduzi ya ajira na nguvu ya uchumi.
Ndio. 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 Anaonekana ni afadhali kwa sababu unajua wote ukifuatilia chambuzi ambazo zinafanyika Nigeria wanaona kipindi hiki ndio wamepata wagombea wabovu wote. Kwa hiyo kwanza wagombea wote wawili wamepita miaka 70. Ni wakati kwenye taifa ambalo asilimia 54 ni vijana, lakini wote tayari wana makashfa kibao. Kwa hiyo wanaona bora huyu tutesti na huyu tena tuone hali itakavyokuwa.
Nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante Francis.
Asante sana.
Ni Francis huyo mchambuzi wa masuala ya kimataifa, amezungumza naye kuhusiana na suala hili la uchaguzi wa Nigeria. Kwa wakati huu tukupatie muhtasari wa habari. Miwa yaanza kuvunwa kwenye shamba la miwa la Said Salim Bakhresa huko Bagamoyo mkoani Pwani. Na wachimbaji wadogo 23 wafa kwa kufukiwa na kifusi mgodini huko Zimbabwe.
Na bado angalia nasi katika Azam News na tukurejeshe kule Simiyu ambako ikiwa ni siku moja tu tangu kupigwa kura ya siri kwa wakazi wa Lamadi wilaya ya Bariadi, kuna tukio lingine la mauaji ambapo mwili wa binti mmoja ambao haujatambulika umeokotwa katika jumba bovu ukiwa umeharibika na viungo vya sehemu za siri kutolewa. Mkuu wa upelelezi na makosa ya jinai ACP Benjamin Kuzaga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Azam TV imefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda.
Kweli tumekuta maiti ya yule mama, na kwa namna jinsi ilivyokuwa tunaona ni matukio haya ambayo yanaendelea hapa Lamadi ni imani ya kishirikina. Maana watoto waliokuwa wanakiuawa walikuwa wananyofolewa viungo vyao, lakini hata huyu binti naye amenyofolewa viungo vyake vya sehemu ya siri. Kweli ni vitu ambavyo vinatusikitisha, vinatuumiza, kwa sababu tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Mwanzoni ilikuwa kwa watoto, lakini sasa imehamia kwa watu wazima. Kweli tunaumia sana. Na kama tulivyoongea jana, mkuu wa mkoa tamko alilolitoa kwamba atabadilisha askari walioko mahali hapa, alete askari wengine, wapelelezi wengine. Tunaomba tuwe hivyo, kwa sababu sasa wananchi tumekosa imani kabisa, tuna imani kabisa na usalama wetu wa maisha.
Iweze kumulika na kuleta ulinzi ambao unaweza kusaidia matukio kama haya ili kusalimisha uhai wa watu kuliko kuachia hivyo hivyo tu. Tunalaani kwa kweli matukio ambayo yanafanywa hapa Lamadi. Ikibidi ilete nani field force hapa, kambi ya field force ije hapa.
Mkuu wa wilaya ya Busega ni mmoja kati ya watu walioshuhudia tukio hilo. Hapa anatoa wito kwa wananchi.
Niwaombe sana tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya dola, kwa serikali, ili tuweze kuwabaini hao watu ambao ni wabaya, watu ambao ni wakatili, watu wenye roho mbaya, ambao wanawaua binadamu wenzao kama kuku.
Ndio jengo ambalo inasemekana binti huyo alipatikana akiwa ameuawa na mwili wake kuharibika vibaya. Hii linatokea ikiwa ni wiki moja tu tangu mtoto Joyce Joseph apatikane akiwa Wameuawa katika kijiji cha Lukungu, kata ya Lamadi hapa wilayani Busega. Kutoka wilayani Busega mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Shughuli ya uvunaji miwa katika shamba la miwa la mwekezaji mzawa Said Salim Bakhresa lililopo Bagamoyo mkoani Pwani imeanza, ambapo takriban tani 1200 zinatarajiwa kuvunwa. Rehema Salim amefuatilia shughuli hiyo na hapa anatueleza.
Niko hapa Makurunge wilayani Bagamoyo. Kubwa leo tukiangalia ni zoezi la uvunaji wa miwa kwa ajili ya kupeleka kiwandani ili iweze kutengeneza sukari ya majaribio. Ionekane kwamba sukari hii inakuwaje, uzalishaji wake utakuwa ni kiasi gani. Miwa hiyo iliyopandwa mwaka mmoja uliopita ikiwa ni mchanganyiko wa mbegu za aina mbalimbali imeanza kuvunwa kwa ajili ya majaribio. Meneja mradi wa shamba hilo Narayan Krishna akasema lengo la kuvuna miwa hiyo ni kutaka kujua kiwango cha sukari katika miwa hiyo.
We have started harvesting the crop.
Sasa hivi tupo hatua ya mwisho ya uvunaji.
The first motive of this harvesting is to take the cane, to test the cane for the quality parameter.
Tumeanza kuvuna zao hili. Tunachukua kwa ajili ya kwenda kujaribu. Miwa hii imepandwa mwaka mmoja sasa.
We wanted to know how the sugar accumulation starts to take place in the cane, and for which we have done some trial plot in the field itself.
Lengo ni kutaka kujua kiwango cha sukari, na mpaka jana tumevuna eneo moja. Na tunaendelea na halafu baadaye tunaipeleka kiwandani Mtibwa kwa ajili ya majaribio.
We have identified 3 rows of 12 meters. Yesterday.
Jumla ya tani 1200 zinatakiwa kuvunwa katika shamba hilo, ambapo siku 20 kabla ya uvunaji, umwagiliaji ulisitishwa kwa ajili ya kuruhusu magari kupita. Jeremia Mponzi ni meneja wa shamba la Bagamoyo na hapa anatueleza hatua za uvunaji.
Kama mnavyoona wafanyakazi wanavuna mua wetu. Kwa hiyo tunajitahidi kukata kwa hali na mali kuhakikisha mua wetu unakwenda ukiwa bado na hali nzuri kama ulivyo hivi.
Na kama unaondoka umua, sio kwamba hapa tena ndo tunatupa. Tutakusanya matrash pamoja, kuwakusanya kwenye kuweka kwenye umafalos, kuweka pembeni ili tupate tena mua mwingine kuota, ambayo ndio maana tunapofyeka tunaweka kabisa na ratuni. Na maana kama kuweka ratuni moja kwa moja, na maana ni moja kwa moja mua kutoka pale, wewe kitachofuata unaweza kuweka mbolea. Unaona, unapoweka mbolea unaanza kumwagilia, mua unaanza tena kutoka upya.
Mbali na maandalizi mengine mapya, upandaji miche katika vitalu na bwawa kubwa la kuhifadhi maji linajengwa. Kinachoendelea hivi sasa ni maandalizi ya ujenzi wa bwawa maalum ambalo litatumika kuhifadhi maji ya ziada, ambapo maji haya sasa yatatumika katika kumwagilizia katika mashamba haya ya miwa. Maandalizi mengine yanaendelea ikiwa ni pamoja na kuandaa nondo zaidi kwa ajili ya kujengea bwawa hilo. Ikumbukwe tu ni mwaka mmoja toka miche hii ya miwa ilipopandwa, na sasa hivi mwaka huu umetimia, miwa hii imevunwa na tani 1200 zitapatikana hapa. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.
Naam, naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile ametoa wiki moja kwa hospitali ya Mwananyamala iliyopo jijini Dar es Salaam kuhakikisha wanamaliza tatizo la ucheleweshwaji wa hati inayomwezesha mama aliyejifungua kupata cheti cha kuzaliwa. Hati hii maarufu huitwa tangazo. Esther Malisa ameshiriki ziara ya naibu waziri.
Tangia asubuhi wanakuambia usubiri mpaka saa 6. Sawa. Wahusika wapo wapi?
Ni katika wodi ya watoto katika hospitali ya Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam, ambapo naibu waziri wa afya amekuja kuangalia utekelezaji au utendaji kazi wa hospitali hii, huku akiitaka basi uongozi wa hospitali hii kubadilisha yale mapungufu yaliyopo, ikiwemo kutoa kadi kwa wakati kwa wale wamama wajawazito ambao wanajifungua hapa.
Nikuja mimi nilifungua toka mwezi wa 11.
Mwezi wa 11.
Tukaenda kule wakatuambia wataanza kutoa baada ya tarehe 21 mwezi wa kwanza.
Sawa.
Nikaja ndo tukapangiwa tarehe 15 tuje tuchukue tangazo.
Tarehe 10 ya mwezi wa pili.
Na 5 Ndo tutakuja kuchukua tangazo.
Sasa nakupa wiki moja. Yaani nataka uwe up to date. Commit watu hata kama ni masuala ya jioni waje waandike hivi vitabu iwe tayari. Yaani wiki ijayo isiishe. Watoto wote ambao hii backlog ambayo ipo mpaka kufikia sasa, watoto wote waweze kupata matangazo, na kuanzia sasa iwe tangazo hilo linapatikana ndani ya masaa 24. Kwa sababu watu sema umeandika majina, details zao mnazo ama details mpaka waje wenyewe? Basi waiteni.
Suala la wagonjwa kulala kitanda kimoja liliibuliwa na naibu waziri wa afya akatolea ufafanuzi kuhusiana na msongamano huo.
Kubwa katika masuala ya msongamano katika hospitali zetu, hili tunakiri kwamba hili tatizo lipo, lakini kubwa ni kwa sababu mfumo wa rufaa bado haujakaa vizuri. Sasa unakuta kwa mfano katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kina mama ambao wana ujauzito wa kawaida naye anakuja kutibiwa hapa. Mtu ana malaria tu ama anaumwa kifua naye anakuja Mwananyamala. Kwa hiyo nini sisi kama serikali tunakifanya sasa hivi ni uboreshaji ambao tunaendelea nao.
Naye mganga mfawizi wa hospitali hiyo akaelezea changamoto ambazo zinawakabili.
Hospitali ina vitanda vya kutosha, mpaka store tuna vitanda. Shida ni mahali pa kuweka vitanda vingine. Lakini tunaamini na tunajua kabisa kwamba tayari kuna utaratibu ambao unaendelea kujenga jengo ambalo litakuwa na vitanda 150 kwa ajili ya mama na mtoto.
Ziara hiyo imeelezwa ni kuhakikisha wanaboresha huduma za afya na wagonjwa wote wanapatiwa matibabu sahihi na kwa wakati. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Shirika la huduma za misitu TFS kwa kushirikiana na wadau wa uhifadhi wa mazingira Redcop UK na Living Way wametiliana saini ya makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa kuhifadhi misitu nchini ili kuondokana na hewa ya ukaa ambayo imekuwa ikisababisha mabadiliko ya tabia nchi. Makubaliano hayo yamefanyika mkoani Morogoro na kusimamiwa na watendaji wakuu wa taasisi hizo, ambapo utekelezaji wa mradi wenyewe utaanzia mkoani Tabora ambao umeathiriwa zaidi na ukataji wa misitu. Mradi huu unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 90 na kutekelezwa kwa kipindi cha miaka 20 hadi 30.
Mradi huu unalenga kutoa msukumo mpya kwa jamii kwa kuwasaidia miradi ambayo itawapa kipato na kuwafanya wasitegemee misitu ya asili kama chanzo kikuu cha mapato, na hivyo kupunguza uharibifu wa misitu yetu ya asili katika mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani.
Japo kumekuwa na programu ndogo ndogo za jinsi ya namna hiyo sehemu mbalimbali, lakini hii itakuwa ni ya kwanza yenye upana wake na ukubwa wake. Dhumuni ya kusapoti hii program kwanza yenyewe ni biashara, sio? Kwanza ni biashara, na vile vile italeta mabadiliko makubwa sana kwa wananchi, especially wale ambao wako katika yale maeneo ya misitu.
Nchi inapoteza takriban hekta 469,000 kwa mwaka, kwa hiyo za misitu. Kwa hiyo mradi kama huu unakuja ili kupunguza tatizo kama hili la upotevu wa misitu, na sehemu kama Tabora ndio ambayo kuna utokeo uharibifu na upotevu mkubwa wa misitu kwa sasa.
Mamlaka nchini Zimbabwe zimethibitisha wastani wa wachimbaji wadogo 23 wamekufa baada ya njia mbili za kuingia kwenye mashimo ya mgodi waliokuwa wanachimba kufunikwa na mafuriko. Mgodi huo uliopo katika mji wa Kadoma ulikumbwa na mafuriko baada ya kunyesha mvua kubwa zilizosababisha kupasuka kwa ukuta wa bwawa wakati wa usiku. Rahabu Fred anasimulia zaidi.
Juhudi za uopoaji wa miili ya wachimbaji ukiendelea licha ya kwamba umekuwa ukifanywa kwa vifaa duni vinavyotakiwa kufikia urefu wa mita zaidi ya 50, eneo ambalo watu hao wanahofiwa kukwama. Sura za simanzi ndio zinaonekana katika eneo hilo, ambapo wengi wa watu waliofika hapa wanapoteza matumaini ya kuwapata jamaa zao kutokana na namna zoezi lenyewe linavyofanyika. Maji yaliyopo ndani ya mashimo yenyewe yanaendelea kutolewa, lengo likiwa kufikia miili ya watu walionaswa chini, ambapo naibu waziri wa ardhi Peter Haritatos anaonekana kukata tamaa kupata mtu atakayekuwa hai.
Our small scale miners,
Wachimbaji wetu wadogo wamekuwa kwenye majukumu yao ya kazi jana, wakati mapema asubuhi kulikuwa na mafuriko ya kushtukiza yaliyoingia kwenye njia na kuzijaza maji. Kiwango kikubwa cha maji kimeingia kutoka juu na kuwakuta ndugu zetu makaka na madada wakiwa chini. Hawakuweza kujiokoa. Kwa sasa matumaini yetu yapo kwa Mungu, lakini inaonekana tumewapoteza. Kama sio wengi, basi watakuwa kila mmoja.
We pin our hopes on God, but as it seems, we may have lost If not most people, everyone.
Walioguswa na tukio hili ni jamaa za marehemu na hata wale wanaotajwa kuwaajiri vijana wanaoshiriki uchimbaji, ambapo kila mmoja anaonyesha masikitiko yake.
Mimi mzee na siwezi tena kufanya kazi. Hawa watoto ndio wananihudumia mimi na sijui kwa sasa nitafanya nini.
Saka vamwe vakuru vakuru vari kuuya vachinzi
Kwa sasa hakuna msaada kutoka kwa mamlaka. Tunatumia rasilimali zetu kujaribu kuokoa wenzetu.
futi zvinhu zvikunzi zviri kuita zviri kuuya, hapana activity yati yaitika.
Haijajulikana ni wakati gani juhudi za kuopoa miili hii zitazaa matunda, na hivyo ndugu na jamaa wanaosubiri wapendwa wao waweze japo kupata miili hiyo ili waizike.
Na kwa wakati huu tupate utabiri wa hali ya hewa na Nuru Mbura.
Cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ambapo tunaangalia maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, ila ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma, huku hali ya bahari ikiendelea kuwa shwari, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea kaskazini mashariki. Na hapo kesho tunatarajia kuwa maeneo ya pwani ya kaskazini kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kitarajiwa kuwa nyuzi joto 34 katika maeneo mengi ya maeneo haya ya pwani ya kaskazini. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Kilimanjaro. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia maeneo mengi kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kitarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 32. Maeneo magharibi mwa nchi hususan katika mkoa wa Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, huku maeneo ya Tabora yenyewe yakitarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini maeneo ya Sumbawanga yanatarajiwa pia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 29. Katikati mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa hapo kesho, vipindi virefu vya jua vinatarajiwa, huku kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Morogoro kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 34. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu katika maeneo ya Iringa pamoja na Songea, huku baadhi ya maeneo ya mkoa wa Mbeya yenyewe yakitarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 14 katika maeneo ya Mbeya. Maeneo ya Lindi na Mtwara kwa hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura, endelea kuangalia Azam News.
Eneo la bandari la nchi kavu changamoto huko Zanzibar, makontena yasongamana. Na walioingia hatua ya fainali tuzo za kimataifa za filamu ZIFF watangazwa.
Na tuendelee na taarifa yetu ya habari. Ukosefu wa eneo la kudumu la maegesho ya makontena nje ya bandari bado ni changamoto kwa shirika la bandari la Zanzibar, hali inayosababisha kuwepo kwa msongamano mkubwa wa makontena katika bandari hiyo. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti kamati ya ardhi na mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Suleiman Sarahan, wakati akiwasilisha ripoti ya kamati hiyo ya mwaka 2018-2019, ambapo amesema kutokuwepo kwa eneo hilo kunaleta malalamiko kwa wafanyabiashara kutokana na baadhi ya meli kulazimika kushusha makontena nje ya Zanzibar. Naima Haji anaarifu zaidi.
Ni mkutano wa 13 kikao cha 4 cha Baraza la Wawakilishi. Wajumbe wa baraza hilo wamechangia ripoti ya kamati ya ardhi na mawasiliano na kusema kuwa ipo haja kwa shirika la bandari la Zanzibar kuweka mkakati wa ujenzi wa hifadhi ya eneo la maegesho ya makontena ili kuondoa usumbufu uliopo hivi sasa wa kujaa makontena katika bandari hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yangu inashauri serikali kuunda kamati maalum ikiongozwa na Katibu Mkuu wa wizara hii kulitafutia ufumbuzi swala hili. Kamati inaitaka pia kuandaliwe mpango maalum wa makontena yote yanayoingia nchini yasiwekwe bandarini na badala yake yakahifadhiwe nje ya eneo la bandari, ambapo taasisi zote zinazohusiana na kodi ziwekwe huko kwa ajili ya kulipisha ushuru, na pale bandarini pawekwe makontena matupu yanayohitajika kusafirishwa nje ya nchi.
Makontena yanachelewa sana sana sana, na kuna kilio kikubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna kilio cha kuchelewa mizigo kuoza, lakini hatimaye ndio unapanda. Kuna matatizo ya kuexpire unga wa ngano, mchele, yote ndio kilaji chetu. Sasa tukiwa tunaenda hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikali itafute suluhu ya jambo hili.
Pamoja na changamoto hiyo, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein tayari ameshatoa maelekezo kwa wizara husika kuhakikisha inatenga fedha katika bajeti ya mwaka huu kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo la maegesho. Kwa upande mwingine, wajumbe wamegusia suala zima la kuchelewa kumaliza kwa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Zanzibar Terminal 3, hali inayowapa usumbufu wageni wanaofika katika uwanja huo.
Pamoja na usumbufu huo, kwa upande wa mkandarasi anayejenga uwanja huo anakabiliwa na ucheleweshaji wa upatikanaji wa fedha kwa wakati, ili hali hiyo imepelekea kukwama kwa ujenzi na kusababisha kupunguza baadhi ya watendaji kwa kutokujua hatima ya upatikanaji wa fedha za kumalizia mradi huo.
Mashine iliyopo kwa kweli ni mbovu, mara nyingi sana inakuwa inaharibika, na hapo ndo tunapata usumbufu ya kwenda pale kwa ajili ya kupapaswa papaswa na kufunguliwa mikoba yetu kwa ajili ya ukaguzi. Mheshimiwa, mwanamke akishakupeki begi lake anajua yeye mwenyewe vitu ambavyo anaviweka juu.
Kamati ya Ardhi na Mawasiliano ya Baraza la Wawakilishi imeishauri Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati ya Zanzibar kuhakikisha inasimamia vyema miradi mbalimbali ya serikali ili kuhakikisha inamalizika kwa wakati uliopangwa. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema serikali imedhamiria kwa dhati kukamilisha mradi mkubwa wa reli wa kiwango cha kimataifa SGR, ambapo tayari kiasi cha zaidi ya shilingi trilioni 2 kimetolewa mpaka sasa kwa ajili ya ujenzi huo. Dr. Kijaji ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea na kukagua maeneo ya ujenzi wa reli hiyo kutoka Dar es Salaam hadi eneo la Soga na kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa reli yenyewe unaotekelezwa na kampuni ya Yapi Markez. Ujenzi wa reli hiyo kwa kiwango cha kimataifa kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro umekamilika kwa asilimia 42.
Sisi kama wizara tayari tumeshatoa zaidi ya trilioni 2 kwa ajili ya mradi huu, na tumepita kujiridhisha, tumeona maendeleo ni makubwa na thamani tunaiona kwa macho, kwa sababu tumepita kuanzia 0 mita Dar es Salaam stesheni pale ambako yanatengenezwa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya mradi huu. Kazi ni kubwa ambayo imeanza kufanyika. Kama wizara tunakwenda kwenye budget sasa 2019 2020, tunapita kwenye miradi hii kujiridhisha nini ambacho kinafanyika. Na uzuri tumefurahi kuona pia wananchi wanalipwa, wapo ambao walikuwa hawajalipwa malipo yao. Tumepita pale Gongo la Mboto, tumeona wananchi wana amani, wana furaha, wanaendelea kulipwa pesa yao, na serikali imetoa pesa yote kwa ajili ya malipo ya wananchi wetu.
Treni ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro inatarajiwa kuanza safari yake mwezi Novemba mwaka huu. Ujenzi wa reli hiyo kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma hadi Mwanza na baadaye kuunganisha mtandao wake na nchi jirani za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi trilioni 7.
Azam TV pamoja na jopo la majaji wa tuzo za kimataifa za filamu za SZIFF imetangaza idadi ya filamu zilizofuzu kwa hatua ya fainali. Idadi hiyo pamoja na vipengele vinavyoshindaniwa vimetangazwa hii leo jijini Dar es Salaam pamoja na tarehe kamili ya fainali yenyewe.
Lakini pia nifafanue kiasi cha tuzo ambazo tumekusudia kuweza kuzitoa safari hii Kwa vipengele vinginevyo viwili ambavyo pia tunavyo, kipengele cha tamthilia pamoja na kipengele cha World Cinema. Kwa upande wa tamthilia, ambao hapa tunazungumza tamthilia za Kiswahili ambazo zimeshindanishwa, tuzo atapewa mwongozaji bora, atapewa mwandishi bora, atapewa mhariri bora wa picha jongefu. Hizi ni tuzo ambazo tunategemea kuzitoa katika kipengele cha tamthilia. Lakini pia katika kipengele cha World Cinema ambacho chenyewe kina jumla ya tuzo 8, tuzo ambazo tunategemea zitakwenda kushindanishwa kwa filamu ambazo zimepata nafasi ya kuweza kushiriki katika tuzo hii ni tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, lakini pia tuna tuzo ya mwigizaji bora wa kike, mwandishi bora wa ule mswada ama ile skripti, lakini pia mhariri bora wa ile picha jongefu, lakini pia mtunzi bora na mziki wa asili ambao umetumika vizuri katika filamu hiyo pia itaweza kupewa tuzo, lakini pia mpiga picha bora naye ataweza kupewa zawadi yake katika usiku wetu huu wa tuzo ya Sinema Zetu International Film Festival. Na naomba sasa nitumie nafasi hii kuthibitisha rasmi kwamba tarehe maalum ambayo litafanyika tamasha hili ni tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka 2019 katika ukumbi wa Mlimani City. Mgeni rasmi tutamtangaza baadaye. Tayari taratibu za kiofisi zinaendelea.
Filamu za Tanzania zimekuwa, kwanza tuanze hapo, zimekuwa kwa sababu ukipimia hata za mwaka jana tu kiwango, namna hadithi zilivyokuwa zinatambwa ilikuwa ni kitu ambacho tunashangaa, mbona huyu bwana hata hajui ule mlolongo wa filamu namna gani unamkamata mtazamaji mpaka akasema kitatokea kitu gani huko mbele. Tunakumbuka kwamba filamu nyingi za Bongo hapo mwanzo, ukishaanza kuangalia mwanzo unajua mwisho wake ukoje. Lakini nitakuhakikishia kwamba katika filamu ambazo zimechaguliwa katika duru la pili, ukiweza kuniambia mwisho wake utakuwaje, basi nitajua wewe sasa hivi mwaka ujao nitakuomba uje kuwa katika jopo la majaji. Kwa sababu sisi wenyewe watazamaji tulikuwa tumehamasika kuangalia kwamba hizi ni filamu ambazo zimebadilisha mtazamo wa filamu za Kitanzania, filamu za Kiswahili, hata zikaweza kuwa zimefika kiwango cha kuweza kusema zinaweza zikashindanisha kimataifa.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa wamiliki wa viwanda kuwekeza katika lugha ya Kiswahili ili iendelee kupiga hatua. Ametoa rai hiyo hii leo katika hafla ya utoaji wa tuzo ya Kiswahili ya Mabati Cornell ya fasihi ya Kiafrika iliyofanyika kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais Mama Samia amesisitiza kuwa maendeleo yoyote ya taifa hayawezi kufikiwa bila kuwa na lugha ya mawasiliano inayounganisha watu wa ndani na nje ya nchi. Pia amewashauri waandaaji kuangalia namna bora ya kuhamasisha washiriki kutoka nje nchi nyingine, wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, pamoja na kuonyesha umahiri wake pale alipoamua kuhani mojawapo ya beti kutoka katika mashairi maarufu ya mkongwe Mzee Haji Gora.
Tandawili natega, natega kitegueni, tegueni bila woga, nasubiri kwa hisani. Kuna kijungu cha pwaga bila ya moto jikoni. Sasa sijui kitapwaga vipi, hakina moto. Ndio kitandawili, naomba mtegue.
Washindi wa tuzo za Kiswahili mwaka huu ni Zainab Alwi Baharun na Jacob Ngumbalu Julius. Tuzo hizi zimedhaminiwa na kampuni ya kutengeneza mabati Alaf Limited Tanzania pamoja na mshirika wake kampuni ya mabati Rolling Mills ya Kenya kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wafanyakazi wa kampuni ya simu ya MTN Uganda wako kwenye hali ya wasiwasi kufuatia kukamatwa na kulazimishwa kuondoka nchini humo kwa mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo usiku wa kuamkia leo. Hatua hiyo ya serikali inafuatia wiki kadhaa za hofu ndani ya kampuni hiyo, kwani sio afisa wa kwanza huyu kukamatwa ndani ya kampuni hiyo. Kasim Kaira na maelezo zaidi.
Kukamatwa na kufukuzwa Uganda kwa Bwana Wim van Hellenput, raia wa Ubelgiji na hadi jana mkurugenzi mkuu wa MTN Uganda, haijashangaza waliokuwa wanafuatilia sakata la kampuni hiyo na idara za usalama kwa karibu. Licha ya kuwa afisa wa ngazi ya juu kabisa kwa kampuni hiyo, maafisa wa chini yake watatu tayari walikamatwa kwa njia hiyo hiyo na idara za usalama na kuondolewa nchini.
Raia wa Ufaransa na Cameroon Olivier Prentout, raia wa Rwanda Annie Birenge Tabura na Mtaliano Elsa Muzzolini, wote mamaneja wakuu ndani ya kampuni hiyo, walikamatwa na kurudishwa kwao kwa kile idara za usalama zinasema ni kutishia usalama wa taifa. Maafisa watatu wa mwanzo wanatuhumiwa kudhamini vitendo vya kiasi wakitumia njia mpya ya malipo ya simu ya MTN Momo na matumizi ya SIM card zisizosajiliwa kuunga mkono vitendo hivi na kusaidia serikali ya kigeni ambayo haitajwi. Wiki chache baada ya kufukuzwa kwao, huku uchunguzi ukiendelea, idara za ujasusi zinasema zilipata ushahidi wa kuwa mkurugenzi mkuu mwenyewe alikuwa anajua kilichokuwa kinaendelea ndani ya kampuni kikifanywa na maafisa waliofukuzwa kupitia mtu aliye Afrika Kusini. Vyanzo vya usalama pia vinasema watu waliofukuzwa walibaki na uwezo wa kuingia kwenye mitandao ya kampuni na kufuta ushahidi, kiasi kwamba idara ya ujasusi ilipoamua kushambulia hazina ya server za MTN walikuta ushahidi mwingi umefutwa. Aliyekuwa afisa mkuu wa sheria ndani ya kampuni hiyo Anthony Katamba alifukuzwa baada ya kushukiwa kutoboa siri kwa idara za usalama. Ijumaa asubuhi, MTN imeweka mkurugenzi mkuu wa mpito kuhakikisha biashara haiathiriki sana, huku wakingoja kuamua mustakabali wa kampuni. Kampuni yenyewe haijatoa tangazo rasmi kuhusu kukamatwa kwa watu hawa, lakini wanasema watasaidia uchunguzi unavyoendelea. Swali kubwa kwa midomo ya wengi ni je, kama kuna ushahidi huu wote kama wanavyosema idara za usalama, kwa nini waliopandishwa ndege na kurudishwa kwao
Kwa kiongozi mpya, mkurugenzi mpya ambaye ataendesha kazi za kampuni hiyo wakati uchunguzi unaendelea ni Bwana Gordian Kyomukama, ambacho kidogo ambacho tunajua ni kumhusu ni kwamba alikuwa mkuu wa MTN huko Cote d'Ivoire kabla ya kuletwa hapa nchini Uganda. Hapa amekuwa yuko katika masuala ya technical, ambapo alikuwa ni masuala ya ufundi alikuwa anakabiliana nayo. Sasa amefanywa mkuu wa muda wakati uchunguzi wenyewe unaendelea. Kwa wafanyakazi wengi sasa unaona kwamba kuna hali ya kutojua nini kitakachofuata, kwa sababu wengi wanajiuliza, je, tumejikutaje ndani ya hali hii? Huenda wengi hawajui kilichofanyika, lakini labda wakuu katika kampuni hii wataweza kueleza, na serikali inaendelea, hasa idara za usalama zinaendelea na uchunguzi kuhakikisha kwamba wanafikia wanachosema cha kiini kabisa cha mzozo huu. Kazim Kaira, Azam News, nikiwa hapa jengo la MTN mjini Kampala.
Asante Kasim, na ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari, lakini tupatie muktasari kama tulivyoanza pale mwanzoni. Watuhumiwa 12 wa mauaji ya mtoto huko Simiyu wafikishwa mahakamani, akiwamo baba mzazi wa mtoto wenyewe.
Utafiti umeonyesha kwamba asilimia 60 ya habari 1886 ambazo tumezitazama zote ni habari za kupewa.
Watafiti wawanyoshea kidole wanahabari nchini, wadai hawatafuti habari zao, wanasubiri kuitwa.
Juliana Loki Lukungula popote alipo awekwe lock up kwa usalama wake, kwa sababu ni mwizi.
Mhasibu mkuu wa manispaa ya Songea asimamishwa kazi kwa tuhuma za ubadhirifu. Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu alikuwa ni Fatma
Fatma Almas Nyangasa.
Kesho ni Yanga na Simba. Naona umeshachochea kabisa rangi hiyo.
Tayari nimeanza.
Nikukumbushe tu kwamba mpambano huo utaonyeshwa moja kwa moja na chaneli ya Azam Sports HD, chaneli namba 105, hali kadhalika chaneli namba 106, hiyo ni Azam Sports 2, lakini pia redio yako ya UFM. Mimi ni Baruan Muhuza kwa mara nyingine, asante na kwaheri.